Ukamjibu mtu vibaya, Roho Mtakatifu anakuambia hapana, wewe kama uliokoka hupaswi kujibu vile. Humu ndani unasikia kukosa amani, unaona kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa, lazima nikatengeneze. Roho Mtakatifu ndani yako ananena. Kama Roho Mtakatifu yuko hai, kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alisema kwamba atawaelekeza katika kweli yote, atawaambia katika mambo yote myapasayo kuyafanya. Yeye ndiye atakayekuwa msaidizi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kama Petro. Leo hii sisi tuna Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Unapoona kwamba kuna kitu kimekuface kwenye maisha, wewe peke yako huwezi kukihimili, mwite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nifanyeje? Ana uwezo wa kukupa ujasiri mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu pia kiliwahi kunitokea, naomba nishuhudie. Naamini kuna mmoja atatiwa moyo, ninaamini. Nilipokuwa ninasoma advance, nilikuwa mwenyekiti wa CASFETA. Shule yetu sisi ilikuwa ni shule ambayo haisapoti sana mambo ya dini dini. Na ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetekwa sana na wachawi. Yaani kule ukitaja Yesu, ukitaja Mungu, watoto wanakushangaa. Yesu tena. Ilikuwa ni kijijini. Kwa ashukuriwe Yesu, sisi ndo tulikuwa advance wa pili, wale wa kwanza walijenga foundation, sisi tukaja tukaendeleza. Tunamshukuru Mungu. CASFETA ikasimama na watu wakawa wanahudumiwa sana kupitia CASFETA. Na mkuu wa shule alikuwa anafahamu namna ambavyo CASFETA ilikuwa inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi walikuwa wanaichukia CASFETA. Walikuwa ndio hiyo wanasema una ile kuionea wivu. Badala ya kuuliza kwamba wenzenu wanafanya nini, wao wakawa wanaionea wivu. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tupo kipindi cha dini, shule yetu walikuwa wanaheshimu sana kengele. Kengele ikipigwa, yani wao ndo wanapima nidhamu yako pale. Kengele ikipigwa tu unaacha unachokifanya, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni asilimia kubwa ya shule zote za Mahenge walikuwa wana hicho kitu. Sasa siku hiyo mimi nilikuwa naongoza kipindi, tukawa tumefunga madirisha kidogo. Madirisha yetu yalikuwa ya vioo. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba. Sasa huwezi ukawa kengele imepigwa eti mnaomba, mnaacha kuomba, mnakimbilia kengele. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ikikukutia hiyo adhabu unaweza kurudishwa kwenu au ukafukuzwa shule kabisa. Kwa mimi nikawa ninaomba, na kipindi hicho namshukuru Mungu alinipa nafasi ya nidhamu, ya kuwa kiongozi wa nidhamu. Kwa kupitia kiongozi wa nidhamu kidogo nilikuwa inatusaidia kufanya hata matamasha, kwa sababu walimu akiniita, Emiliana, kwa nini mmeandaa hichi kitu? Naambia mwalimu, yani kupitia huyu Mungu ndio wanafunzi hapo wanabadilika nidhamu zao. Kwa walimu wakawa wanasema haya, ngoja tuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kiongozi wangu mwenzangu wa academic akaja akanifuata akaniambia, Emiliana, mnaitwa kule. Huwezi amini kwamba wanafunzi wote walikusanyika, mwalimu akauliza wanaofanya kule ni kina nani? CASFETA. Wakasema hebu kawaite, wakaenda kuitwa. Tukaja tukaitwa. Sasa kipindi kwa mimi nishakabidhiwa kijiti ndio mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti mwenzangu juu ambaye alikuwa ni mwenyekiti mstaafu. Tulipoitwa, tukaenda tukaambiwa pigeni magoti hapo hapo mlipo, tukapiga magoti. Mimi nikawa mwisho kutoka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa tunaitwa, lakini nikawa alikuwa anagonga. Kwa sisi tulipomaliza kuomba kabisa, tukafunga kabisa, ndio tukamwambia tunakuja. Yule akawa ameondoka. Watu wakasema jamani, tutafanya nini? Nikasema jamani, tumwangalie huyu Mungu. Mimi sina cha kufanya kwa sababu mnaijua hii shule. Basi nikamwambia tumtegemee tu huyu Mungu. Kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa, sina namna ya kufanya, kwa sababu nikipigwa mimi ni sawa, lakini kuwafanya wote tena wanapata adhabu kwa sababu ya, unaona kuna wengine imani zao wanaweza kusema mimi kuanzia leo sina tena kazi kwa sababu umefanya 1 2 3. Kwa hiyo tukawa tumeitwa pale, nikaona wanafunzi wanakuja na fimbo, mzigo wa fimbo wanaleta pale. Mwalimu mkuu na makamu wakaja. Kufika pale wakasema, hivi nyinyi ndio hamsikii kengele? Kwa nini mnaendelea kufanya ibada wakati kengele inagonga? Sijui nini na nini. Wakaanza kuongea, wakati mimi nimenyamaza kimya. Akasimama mwenyekiti wangu ambaye alikuwa ni mstaafu, ni kama kaka yangu, akajaribu kumuelekeza na ana hekima kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema, Mungu ninakushukuru huyu amesimama. Akaambia mkuu, bwana mkuu, 1 2 3. Wakati mimi naendelea kusali. Akaambia kaa chini, unaniambiaje hivyo? Mimi naulizia kengele, mnaendaje kusali wakati kuna kengele imegonga? Yule kiongozi kukalishwa chini, nikasema Bwana Yesu. Watu wakaanza kusema ai, tumekwisha. Nikasema Bwana Yesu, kwani tunadhalilika? Huwezi amini. Shule nzima walikuwa wameruhusiwa waondoke, lakini watu walienda kukaa pembezoni waone CASFETA wanafanywa nini. Siku ya leo watu hawakuondoka. Kuanzia form 1 mpaka form 6 walikuwa wamekaa, wale wa matawi mengine wanaangalia hawa watu wanaenda kufanywa nini. Nikamwambia Mungu, ninaamini kwamba hautaruhusu tuaibike. Basi akasema hamwezi kuongea.
Mkuu akachukua fimbo mbili akaziunganisha. Akasema sasa leo nitaonyesha namna ya kuheshimu kengele. Mnasalisali usalisali nini? Sijui nini, nakaanza kuongea vibaya pale. Ndani yangu ananiambia, sasa watu wakawa wananigeukia wote, Emiliana, sema neno. Sema neno, mimi niko Mungu wangu. Nasema nini? Aya wewe anza. Sasa akawa anamuita yule wa kwanza kupigwa, nikasema hapana. Nikasimama nikamwambia mwalimu. Akaniambia ehe, nini? Nikasogea mbele. Nikasema namwambia mkuu wa shule pale. Ananiambia ehe, wewe Emiliana unataka kusema nini? Nikamwambia mwalimu, ni kweli tumekosa. Tumekukosea wewe na Mungu pia kwa sababu hatujatii nini? Kengele. Ehe, kwa hiyo haya kama mmeona kengele imegonga kwa nini hamkutoka? Nakumbuka kuna jibu ambalo nilimpa yule mwalimu sitalisahau mpaka kesho. Na sio kwamba ni jibu ambalo lilimfanya mwalimu akaacha kutupiga, ila ni jibu ambalo naamini kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe alilitoa, kwa sababu kwa mwanafunzi mwingine akilitoa ndio unafukuzwa shule kabisa. Nakumbuka kinywa changu kilifunguka na kusema kwamba mkuu, una uwezekano kweli wa kufungua macho, kuacha kuomba na kutazama kengele kweli? Kukatulia kimya. Makamu akasema, huyu mama mchungaji naye kashaanza kusema mambo yake. Sio nani nani, akasema, aya nyanyukeni nimewasamehe. Watu wako Mungu tunakushukuru. Watu akatulizaje, mmemwambia nini yule mwalimu? Mimi sikuongea na yeyote, nikakimbia bwenini, nikasema Roho Mtakatifu nimejibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Of course wale walimu walikuwa kweli wananifahamu kwa sababu kuanzia mkuu wa shule mpaka shule walikuwa wanajua kabisa nimeokoka, nampenda na Yesu, na huwa nilikuwa nasaligi sana ile Ijumaa pale paredi. Kwa hiyo walikuwa wananifahamu. Lakini hii haikuwa uhakikisho kwamba eti ningekuwa kupona kwetu. Hapana, ila ni Roho Mtakatifu pale ambapo tuliamua kusimamia kweli. Kama tungeonyesha kutetemeka, hii mwalimu kweli tumekosea, siku nyingine mwalimu kengele ikigonga tunaacha na kuomba, tunakimbilia paredi. Ila mimi nilisimamia ukweli kama mwalimu, ni kweli tumekosea na nakubali, naomba utusamee. Lakini sio kitu rahisi kuacha kuomba na kukimbilia kengele. Tulikuwa tunasali. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa haijalishi ni mazingira gani ambayo tunapitia kwenye maisha yetu, yasitufanye kuacha kuonyesha uhalisia, kuonyesha kweli. Na nilichokisema ni kweli. Haleluya kanisa. Kupitia Petro alichokifanya, tunaamini ya kwamba Mungu alimsamehe kwa sababu alifanyeje? Aliomba toba. Hivyo leo hii tunapaswa kumtumia Roho Mtakatifu vizuri. Ukisikia ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia omba toba, hapo umekosea. Roho Mtakatifu anakukontrol katika kila kitu, namna ya kujibu. Kwa sababu Yesu alisema kwamba mjapopelekwa katika vizimbani, mmesimamishwa hivi, msijiulize mtanena nini, mtajibu nini, ila Roho Mtakatifu atawapa cha kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu ni halisi kabisa. Kwa Roho Mtakatifu ni kila kitu. Sasa hapo ni kwa upande wa Roho Mtakatifu, lakini neno la Mungu linatusaidia pia, kwa sababu kwenye neno la Mungu kuna vitu ambavyo vimekwisha kusemwa kwamba siku za mwisho kutatokea kitu 1 2 3. Tuna wajibu wa kufanya kulingana na neno, nikimaanisha kwamba kusimama katika nafasi zetu. Je, wakati haya matukio yakiwa yanatokea, wanasema kwamba upendo wa wengi utapoa, watu kila mtu atamkana mwenzake, utamwamini huyu mtu kwamba atakusaidia, mnafika mbele anakukana. Je, hayo yanapotokea wewe unafanya nini? Au unatakiwa ufanye nini? Ndicho ambacho neno la Mungu linatuelekeza siku ya leo, au linataka tufanye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Je, baada ya Petro kuambiwa vile kwamba utanikana, alipaswa afanye nini? Leo hii sisi ashukuriwe Yesu, tuna muongozo, tuna Roho Mtakatifu, tuna neno la Mungu ambavyo vinatusaidia, vinatuongoza tusimkosee Mungu. Je, Petro alipaswa kufanya nini? Je, wewe unapaswa kufanya nini juu ya kile ambacho Yesu amekwisha kukinena? Ni kwa sababu ukisoma Yesu anasema kwamba watawashutumu kwa ajili yangu, watawaudhi, watawatesa kwa ajili yangu. Lakini wewe kama Mkristo nafasi yako ni ipi hayo matukio yakitokea? Je, umkane Yesu au ufanyeje? Useme kwamba Yesu, umeona kabisa mimi nilikuwa katika hatihati ya kufa. Uliona kabisa Mungu, au ni kitu gani unapaswa kufanyeje? Kukifanya. Nilipokuwa naendelea kuandaa hili somo, nikawa ninajiuliza kwamba je, leo hii ikatokea tupo sehemu hivi tunamwabudu Mungu, wakaja watu wakasema wanaompenda Yesu wakae hapa, ambao mpendi Yesu wakae hapa.
Wameshika mabunduki, utaendelea kuishikilia imani? Yaani mbele kuna Yesu, huku kuna kifo. Utaelekea wapi? Utaendelea kusimama? Kupitia mfano huu nikajipima kwamba hivi kweli, chukua nafasi jipime kwamba nikipitia changamoto kama hiyo, hivi kweli mimi nitasimama na Yesu? Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Adam Haji, nilifuatilia ushuhuda wake, yuko Somalia. Anakwambia kule kumhubiri Yesu sio rahisi kama mnavyomhubiri nyie Tanzania. Nyie Tanzania mna advantage kubwa sana, mnakuja na Biblia hivi. Sisi kusoma Biblia unachana kipande cha karatasi, mnaenda chooni, mnabadilishana, nipe Mathayo 1, mimi nakupa 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao kumhubiri Yesu ni changamoto sana, nakwambia watu wanauliwa hapo. Sisi tukienda kuhubiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, unakaa kwenye jeneza na Biblia zako. Kwa hiyo akipita hivyo anakwambia tunasafirisha msiba, ndio unatoka kutoka kwenye nchi moja kwenda Kenya kuhubiri. Yaani kule ni Uislamu tu ndio umetapakaa. Sasa Yesu tunatakiwa tumhubiri. Tunamhubirije? Anakwambia mama yake aliuliwa vibaya sana. Mtu aliyokuwa anafanya naye huduma alikatwakatwa vipande. Lakini nikajaribu kuleta leo hii kama Tanzania tuna uwezo wa kustahimili hayo mateso na kumhubiri Kristo katika hali hiyo. Kwa nilipokuwa naendelea kumsikiliza nikajisikia kulia na kusema Mungu tusaidie. Kwa sababu hata katika nafasi tulionayo kama Watanzania au kama Tanzania, nafasi hii tu ya amani na utulivu tunashindwa kuihubiri Injili. Tunaona aibu kuambia watu habari za Yesu. Tunaogopa nitafukuzwa kazi. Unaogopa utatengwa na jamii. Unaogopa utafukuzwa shule eti kwa sababu ya kumsema Yesu. Lakini kule wenzako wanaweka rehani maisha yao. Wewe taja Yesu wanakuua. Lakini nilipoendelea kumfuatilia Adamu Haji, anakuambia katikati ya yale matatizo yote Mungu alikuwa anamwepusha na kifo. Anasema hakika Mungu anasimamia kile alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamsikiliza Adamu Haji leo hii ni kwa ajili ya kupata nguvu ya kusonga mbele. Lakini pia siku moja kuna mtumishi wa Mungu mchungaji akasema natafuta vijana hapa kule kanisani kwangu ninakosali Morogoro. Tulikuwa tupo kwenye ibada ya vijana, akasema natafuta vijana kuwapeleka Somalia wakahubiri Injili. Nikainama chini. Eti jamani natafuta vijana. Na ni kitu ambacho ni kweli anaweza kukupeleka kabisa, yani ni utayari wako. Lakini nikajiuliza ndani yangu, Emilia, uko tayari kwenda Somalia wakati ushamsikiza Adamu Haji? Kwa hiyo nikaendelea nenea ndani, nina uwezo kustahimili, kwa sababu pia yeye mwenyewe anakuambia hata ukiwa unasafiri unaangalia na ndege ya kupanda, upandi kila ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu vya kutisha, ila hiyo haitufanyi tutishike na kuacha kuihubiri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ila tupate nguvu ya kuweza kutumia nafasi vizuri. Tuna amani ndio nafasi ya kufanya kazi vizuri, kwa sababu kuna nyakati zinakuja zisizoelezeka kwamba hata kumtaja Yesu itakuwa ni shida. Kwa kama kanisa tuondoke na huu mzigo kwamba Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kumsema Yesu. Petro aliongea katika hali ya ubinadamu kwamba nitatetea tu, nitakutetea na hata ikinipasa kufa, nitakufa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kwa sababu alinena katika hali ya ubinadamu. Lakini leo hii sisi tuna Roho Mtakatifu. Anatakiwa kutupa nguvu. Tunatakiwa tumruhusu Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kuweza kufanya hiyo kazi. Tujiandae katika nyakati zote. Haleluya. Cha kujifunza hapa ni kwamba ni vizuri kuwa makini na marafiki tuliowachagua kwenye maisha yetu. Je, ni watu wanaokubaliana na imani yetu? Kumbuka kuwa marafiki wana ushawishi mkubwa sana na ni rahisi kutufanya tumkose Yesu. Petro alinena pale katikati ya nini? Ya wanafunzi wenzake pale. Lakini huenda ikawa leo hii ukaondoka na uthabiti wa kwamba nitamsema Yesu kwa namna yoyote ile. Lakini kikuta changamoto nyingi, je, hao marafiki zako watakutia moyo? Wanaweza kukutia moyo kwamba rafiki yetu endelea mbele, usimkane Yesu? Au ndo watakuwa wa kwanza kama yule mke wa Ayubu kwamba mkufuru Mungu ukafe. Katika changamoto hii wewe mkane tu, mbona Yesu mwenyewe anaweza kuvaa hisia zetu kuona kwamba ni kweli mwanangu alivumilia mpaka mwisho, uzalendo ukamshinda. Sasa ni lazima tuangalie marafiki tuliokuwa nao waliotuzingira ni marafiki wa namna gani? Ni wanaokutia moyo kusonga mbele au ni wanaokuhamasisha kumkana Yesu? Haleluya. Lakini pia tuhakikishe kwamba marafiki wetu zaidi au asilimia kubwa ya marafiki zetu ni watu ambao wanamjua Mungu.
Ingawa tumeagizwa tukahubiria ulimwengu hata kwa wale ambao wasiomjua Yesu, lakini tuhakikishe kwamba kampani yetu ni watu wanaomjua Mungu, wana uwezo wa kutusaidia, kututia moyo hata tunapopitia katika changamoto. Ila haina maana ya kwamba tuwatenge wale watu wengine kuwa marafiki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, kuna mtu wangu wa karibu mmoja, ni kama rafiki yangu yule dada, nilikuwa najaribu kumfundisha kitu. Ni rafiki yangu lakini nilimfundisha kitu, nikamwambia hivi, neno rafiki ni kitu kikubwa sana, lakini rafiki ana uwezo kukufanya kuwa karibu na Mungu au kuwa mbali na Mungu. Nikamwambia hivi, watu wengi katika dunia wanachanganya watu watatu. Wanamchanganya rafiki, wanamchanganya mtu ambaye tunafahamiana naye au mtu ambaye unafahamiana naye, na wanachanganya watu ambao wanajuana nao. Mtu unayejuana naye, mtu unayefahamiana naye na rafiki. Wote hawa watatu wanaweka kwenye kundi moja kama rafiki. Na ndio maana watu wengi sana wanaanguka na kusema, yaani mimi rafiki yangu kunifanyia hivi. Je, alikuwa ni mtu wangapi? Alikuwa ni huyu wa pili unayefahamiana naye au alikuwa ni mtu ambaye unajuana naye? Huenda ikawa kuna watu ambao tunafahamiana nao tunawaita marafiki, kumbe hawapaswi kuwa sehemu ya rafiki. Huenda ikawa kuna watu tunajuana nao tunawaita, kwa kipindi cha miaka 20 nimekaa naye huyu mtu ni rafiki yangu. Unakuta wengine akikaa mwaka ni rafiki yangu. Hiyo haikupi garantia kwamba atakuwa ni rafiki yako. Kwa ni lazima tuangalie mtu unayemwita rafiki, na ndio maana kuna mtu aliniuliza rafiki yako ni nani? Huyu ni rafiki yangu. Nikamwambia huyu mimi sio rafiki yangu. Mbona kama vile mpo karibu? Mbona kama vile naona mnaongea, mnaenda wote chuo? Nikamwambia sio rafiki yangu. Ndio nikaanza kumpa somo. Akasema aha, kumbe. Nikamwambia sasa una marafiki wangapi? Au una rafiki? Kwa kuna mtu alivyoniuliza nikamwambia mimi ni rafiki mmoja ambaye ndio huyo dada ambaye nilikuwa namfundisha. Of course kweli ni rafiki yangu, ni prayer partner wangu. Yaani ni kweli nimeona kabisa huyu ni rafiki kwa sababu tunasimama katika hali zote. Kwa nikamwambia mimi ni rafiki mmoja, lakini ukiangalia ni watu wengi ambao nafahamiana nao, lakini sio marafiki zangu. Kwa tuangalie watu ambao tuna interact nao, ni rafiki yako au ni mtu unayefahamiana naye au ni mtu unayejuana naye, na kila mtu mpe nafasi yake. Itakusaidia sana. Haleluya. Nikampa mfano nikamwambia kwa mfano na marafiki 10. 7 ni waliookoka, 3 ni wasioamini. Na mwingine ana marafiki 10, 7 wasioamini, watatu wameokoka. Ni nani ambaye yupo katika hatari kubwa? Akaniambia hivi, ni yule ambaye ana marafiki 10 ambaye 7 hawajaamini na 3 wameamini. Nikamwambia exact kwamba huyu mwenye 7 wasioamini yupo katika hatari kubwa ya kuvutwa na wale 7. Lakini huyu mwenye 7 wanaoamini ni rahisi kushirikiana kwa pamoja kwa wavuta hao watatu wasioamini. Kwa nikamwambia lazima uwe makini sana na watu unaoita marafiki zako. Akaniambia hapana Emiliana, ukiwa na watu na marafiki wengi ndo connection. Nikacheka sana. Nikamwambia haya, kwa sababu kutafakari kwako kumeishia hapo. Kwa nikaendelea kufanyaje kumfundisha zaidi kwamba connection hatoi rafiki, anatoa Mungu. Akaniambia kwa nifanyeje? Nikamwambia hivi, mfanye Mungu kuwa rafiki yako namba 1. Then Mungu ataangalia ni watu gani ambao anaweza akaungana nao wakawa rafiki yako, yani rafiki zake wewe. Kama Mungu anasema kwamba nenda na huyu na huyu na huyu na huyu kwa sababu wameokoka, mimi Mungu pamoja na hawa watu watatu tunaweza tukawa rafiki zako. Kwa hiyo ukimruhusu Mungu kuwa rafiki yako namba 1, yeye ndio atakuchagulia ni nani uambatane naye katika safari ya kiroho. Lakini ukiwa mtu wa kuruhusu kila mtu kukukaribia na kumfanya kuwa karibu, sababu rafiki ni mtu wa karibu anayejua siri zako, anayejua udhaifu wako, kila kitu chako. Sasa watu 20 wote wanajua udhaifu wako, ni rahisi kupata maanguko. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tujifunze katika hiki kitu. Kwa nikamwambia mfanye Mungu kuwa rafiki yako namba 1, then yeye atakuchagulia watu ambao unapaswa kuambatana nao. Roho Mtakatifu awe rafiki yako namba 1. Mungu awe rafiki yako namba 1. Then atakwambia ni watu gani ni sahihi na watu gani sio sahihi kwenye maisha yako. Hata ukifuatilia watu waliofanikiwa unaweza ukajifunza pia. Anafahamiana na watu wengi, lakini watu wake wa karibu unakuta ni mtu mmoja tu ambao anaweza akamshauri na akamsikiliza. Lakini wale wote ni kama tu mashabiki. Ila wewe ukiona ni kama nini? Marafiki zake. Haleluya. Kwa kitu kingine cha kujifunza pia, tusijiamini kupita kiasi juu ya uwezo wetu wenyewe wa kumtumikia Yesu, bali ni Roho Mtakatifu pekee atuwezeshaye. Haleluya kanisa. Kwa leo hii tusije tukapata ujasiri au kujiamini kwamba mimi haijalishi nitapitia katika nini, mimi nitasimamia imani, nitailinda imani. Hapana. Jua kabisa kwa nguvu zako huwezi, ila kwa neema ya Mungu tunaweza.
Tunaweza mambo yote katika yeye. Haleluya kanisa, tunaweza mambo yote katika yeye. Ehe, kwa neema ya Mungu, mimi huwa napenda kusema hivyo, kwa neema ya Mungu ninaweza. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufahamu pia, ni lazima tufahamu kwamba Mungu anatuamini na anatutarajia kusema ukweli bila kujali mazingira au wakati tunaopitia. Ukisoma Efeso 4:25 hapo anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa Mungu anatarajia kuiona kweli na tunasema kweli. Ndio yenu iwe ndio, hapana yenu iwe hapana. Hakuna kuadi kitu chochote. Kwa sababu hayo yote yanatoka kwa yule muovu. Hayo unayo ya adi adi. Ndio, lakini kama vile ni kweli nimeokoka, ila kama vile kama nimeokoka vile. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie majibu yetu. Ndio umeokoka, ndio. Hujaokoka, ndio. Unampenda Yesu? Hapana. Yaani wewe kuwa kwenye kitu kimoja, lakini ninaamini ndio yetu itakuwa ndio, kwamba ni ndio tumeokoka, haijalishi hali gani tunafanyeje, tunapitia. Sasa kuna swali hapa natamani tuweze kulijadili kwa pamoja. Inasema ni kwa njia zipi waamini wanaweza kumkana Yesu kama Mwokozi wao? Unafikiri ni kwa namna gani waamini tunaweza tukamkana Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu? Napenda niwakaribishe, hili ni darasa huru. Tunaheshimu mawazo ya kila mmoja wetu. Kwa karibu, ni kwa namna gani unaweza ukasema kwamba hapa kweli muamini akifanya hivi amemkana Yesu? Naomba ile maiki ya kupita, watumishi wa Mungu wamejiandaa kabisa kutoa michango yao. Karibuni. Naomba umpatie Mama Ilunde hapa. Karibu mama. Ni kwa namna gani waamini wanaweza wakafanya vitu ambavyo vinaweza vikaonyesha wanamkana Mwokozi wao? Karibu kwa mchango wako mama yetu, tunakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niseme unapoona kwamba mwamini anapofanya jambo labda likaonyesha kwamba huyu anamkana Yesu, ni kule kutokutenda mapenzi ya Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokutenda mapenzi ya Mungu au maagizo ya Mungu yale ambayo amemwagiza kuyafanya asiyafanye. Kwa namna moja au nyingine anaweza ikawa inaonyesha kumkana Kristo, maana lile analoambiwa afanye halifanyi, ina maana haliamini. Sasa kama angelifanya, ina maana angekuwa naamini kabisa kwamba hiki natakiwa nikifanye na kinampendeza Mungu hivyo.
Amen. Tumpigie makofi. Jamani, tumpigie makofi. Amina mama, Mungu akubariki sana. Mwingine karibu, usiogope. Mwende kao utakachokichangia kitamponya na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu mwamini anaweza kumkana Mungu kwa kutoisema kweli. Kwa mfano, kuwahubiria wengine habari njema, kusema ukweli kwamba nini kazi ya msalaba kwa watu wengine. Amina.
Amen. Tumpigie makofi. Amina. Mwingine.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwenye Kiingereza anasema having a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away. Nilipokuwa nikisoma ufafanuzi wa huu mstari, akasema kwamba wanakuwa na mfano wa utauwa, yani anakuwa na mfano wa kwamba ameokoka lakini wakikana nguvu zake. Sasa aliposema wakikana nguvu zake, mojawapo ni kuikana nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza ikawafanya wao wakaishi maisha ya utauwa. Lakini pia wanakanaje hizo nguvu? Ni kutokana na matendo, kwamba matendo yao yanaonyesha kwamba wanazikana zile nguvu. Kwa hiyo sio mpaka mtu aseme kwa maneno, lakini kwa matendo Wanakuwa wanaikana ile nguvu au wanakuwa wanamkana huyo Mungu. Kwa hiyo tuna wakati mwingine tunaweza tukaona kwa kuangalia matendo kwamba mtu anasema hivi, yuko hivi, lakini matendo yake yanaonyesha yako tofauti.
Amen. Amina, tumpigie makofi. Amina. Mwingine wa mwisho karibu. Amen. Kwa mama hapa.
Bwana asifiwe. Jambo lingine nilikuwa na tafakari ni kama ambacho Mr. Yes amesema, kuzikana nguvu zake, mfano wa utauwa wa nje, lakini pia kuna namna ambayo mwingine ana mkana Yesu sirini, yani moyoni hana Yesu, yani unamkana Yesu sirini, au anaweza akawa katika mazingira fulani ambayo anaficha ile identity kwamba yeye ameokoka, anaonekana tu wa kawaida na nini, yani hataki kuonekana kama ameokoka au hataki kujulikana kama ameokoka. Hiyo nayo ni namna ambayo inamkana Yesu. Sasa hicho kitu Yesu anaona, Mungu anatutazama, yani ni kujidanganya tu. Yani Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna hiyo, na hiyo hulka ipo sana kwenye jamii. Mtu anajifanya aonekane, asijulikane kwamba yeye ameokoka, au anakaa na marafiki na nini ambao wanachanganya labda vinywaji na nini, anachekelea chekelea pale, aonekane kama yuko nao, ingawa anajua kabisa kwamba mimi sihusiki na haya, au hasemi, hawi wazi kueleza kwamba mimi niko tofauti. Ule ujasiri anakuwa hana anapokuwa na watu wasiookoka. Yaani ule ujasiri anakuwa hana, na inatokana na tabia au na mwenendo ambao mtu anakuwa anao. Ila akitoka hapo akiwa peke yake au anaenda kanisani anakimbia, ana hofu fulani ya Mungu, lakini namna anavyo behave hadharani ni kama mtu wa kawaida, mtu asiye na Mungu. Hataki kumuonesha Yesu wake kwamba, yani ni mtu ambaye hataki kuwa proud of kwamba nampenda Yesu au niko na Yesu au hivi. Hapana, anapenda kuonesha kana kwamba yuko passive fulani tu hivi kwamba haya mambo yani sawa sawa. Hiyo nayo ni namna ya kumkana Yesu, na ni kitu ambacho tukumbuke anatuambia ukinionea haya mbele za wanadamu nitakuonea haya mbele za Baba. Kwa hiyo unashangaa mtu mwingine, ni jambo tuliwahi kufundishwa miaka ya nyuma sana kwamba hichi kitu Yesu anakiona. Unafikiri mtu unafanya kama kwa namna fulani ya kuwa please wengine, kuwapendezesha watu fulani waone namna fulani, yuko tu passive fulani kwamba si wakatai, si wakubali, si nini, lakini Kristo anaona nia. Na hiyo kitu huwa inaleta madhara pale ambapo mwingine tuliwahi kufundisha kwamba inawezekana mpaka siku wengine wakabaki ni watu waliookoka, parapanda ikalia wakabaki, au tukabaki kwa sababu ya tabia kama hizo za kumkana Yesu kwa siri na kumuonesha kwamba hapana, sikukubali. Yaani ukiwa na watu fulani unajifanya kama we ni wa kawaida tu na nani, ukiwa na nani ndio yeye, haya twende kanisani nini nini. Kwa hiyo ni namna ambazo si maisha sahihi, ni unafiki ambao una mapigo mbeleni. Mungu atusaidie sana.
Amen mama, asante. Tumpigie makofi. Amina. Nafasi ya upendeleo kwa wa mwisho kabisa, wa mwisho, wa mwisho. Amina. Amina, asante. Naona hayupo. Amina. Mungu awabariki sana kwa wote ambao tumeweza kutoa michango yetu, kwa namna gani ambapo waamini tunaweza tukamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya au hizi njia ambazo zimetajwa mahali hapa zitukumbushe kwamba kumbe muamini anaweza akafanya kitu moja mbili tatu, sio mpaka uongee.